Mambo vipi? Jina langu naitwa Sucrose the Manaholic all the way from BigBoysClubFX, na hii ni safari ya mafanikio yangu kwenye upande wa forex trading. So nitakuwa na story fupi kidogo, kama wewe ni mara yako ya kwanza na unifahamu, utapata kunifahamu vizuri, lakini pia tumepanga kuwaletea, kama mnavyoona ni mwisho wa mwaka sasa hivi, it's December na tunaingia mwaka 2025. Sasa kuna changes zipi umetaka uzifanye unapoingia 2025? Sisi tumekuja na mpango mkakati, kwa hiyo I will give you my introduction, mnifahamu vizuri kwamba mnifahamu, lakini kwa ambao mnanifahamu, we still here, we still rolling, unanielewa? Yeah, I've been in this industry since 2017 ndipo ambapo nilianza kutrade, unaelewa, na I've been in this industry 2017, 2018 ikaa nimeendelea safari. Ile safari it was not easy, it was not an easy journey because forex ni high risk business. Forex ni biashara ambayo ina involve uuzaji na ununuzi, tunaita uuzaji au ununuzi wa sarafu za kigeni mtandaoni, si unaona mpaka pale. Kwa hiyo hapa nitaongelea the way ambavyo vyote vimeweza kufanyika mpaka tuko mahali hapa na tuna na ile movement au mission ambayo tunayo towards our people. Okay, so I mean, safari yangu ya trading ilianza 2017, lakini mimi pia ndo Sucrose the Manaholic ambaye ni mwanzilishi wa BigBoysClubFX, lakini pia ni mwanzilishi wa Bei Zetu Company ambayo Bei Zetu ni kwa ajili ya technology, alafu Big Boys ni kwa ajili ya forex au financial markets, nikiweka katika lugha nyepesi. So leo tutadili sana kwenye upande wa forex kwa sababu forex ndio biashara ambayo nimekuwa nikifanya baada tu ya kudrop chuo, maana nilikuwa ni mwanafunzi kutokea chuo. Nilipo drop chuo nikaanza kujifunza hiyo biashara mpaka kufikia leo hii ambapo tuna company the best trading lounge in Africa na vitu vingi sana. So mwanzo wa safari yangu ilikuwa mgumu sana, sababu nilianza mimi kama mwenyewe, nilianza kama self taught kwa kutafuta kwenye groups za watu, sijui YouTube, kwa hakuna mentors at that time Tanzania. Kwa hiyo mpaka nilipokuja kumpata huyo mentor mmoja Mvenezuela anaitwa Javier, yeye ndo aliyenisaidia na kunibadilisha mawazo na mpangilio mzima, jinsi gani ambavyo inabidi operate kwenye industry na jinsi gani inabidi una trade, vitu gani ambavyo tulikuwa tunavifanya mara kwa mara, ushanielewa. Hii ni picha yangu ambayo nilikuwa na represent kuchukua tuzo kwenye kampuni yetu ya Bei Zetu, kwa msijali, hata haina shida. Yeah. Okay, that's me also. Me, yule ni mimi mwenyewe. Kwa baada ya kujifunza kwa muda, kuna vitu ambavyo tulikuwa tunajifunza sana. Yule mentor alitufundisha sana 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 kufanya backtesting. It was 2017 2018 tulikuwa tunafanya backtesting kama chakula, kama chai. Asubuhi tukiingia live, sio mchana tulikuwa tunafanya backtesting na zilitufunza sana kuweza kuperform on our own. Kwa miezi 3 baada ya kujoin kwenye ile mentorship yake, nilitoka kama one of his best three student. Kwa kila baada ya miezi 3 kuna student ana post public ambao amefanya vizuri na anasema kwamba wewe saizi kwa nilivyokuwa na operate now you can start your own mentorship program. Kwa hiyo baada ya kufanya vile tukawa tunaenda vizuri sana, nikafanikiwa kutengeneza strategy. Sio, unanielewa? Kama ni mara yako ya kwanza uelewi, strategy ni ule mfumo au kanuni ambazo ulikuwa unazitumia kwenye wewe kutrade katika this market. Sasa nilivyoitengeneza hiyo strategy, unfortunately ilikuja kuvujishwa 2018. Kwa na it was 2018 na tulikuwa tunaiuza shilingi 300,000, inaitwa MK45 strategy. Umeona, na huyu anasema kabisa nimeitesti kwa haraka haraka, niseme tu iko poa. Sasa hiyo it was MK45 strategy and it was 2018. Now tuko 2024, tuna different, umeona, tools, resources, tuna improvement nyingi sana kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo tuachane hii, huu ndo mwanzo wa sasa mimi kama Sucrose the Manaholic kuanza kupata jina langu kuanza kuwa popular, kwa sababu watu wengi walikuwa wanatumia strategy ambayo ilikuwa iko leaked, imekuwa leaked Jamii Forum na the rest was history. Kwa let's proceed. Okay, kwa hiyo ushahidi wa mafanikio. Kuna mwaka 2000 na hiyo mwaka 2019 tulichukua pia tuzo, umeona, tuzo kama one of the best partners Africa. Unaona hapo, hii ni ramani ikionyesha yes, Tanzania ilikuwa inashika namba 1 hapo, you can see. Na bendera zote za nchi tofauti tofauti, Tanzania ilikuwa namba 1 ni Afrika, na that was the Mark, yani sio, unanielewa eh? Kitu ambacho tulikiacha pale. Hiyo hapo ndo tuzo iko hapo, lakini pia ukicheki hapa pia 2018 nilikutana na huyo cash flowing Ngcobo wa South Africa, namuita cash flowing Ngcobo. Huyu jamaa ni South Africa na ndio mtu wa kwanza kuintroduce forex trading kwa blacks. Kwa hiyo I had that opportunity kuongea naye na alinishauri vitu vingi sana ambavyo vimenifanya mpaka leo I'm still in the game. I'm still in the game. Ushanielewa? Ko let me show you something. Sababu nilijifunza vitu vingi kutoka kwake. Tuli spend almost like 2 days or 3 days ambapo alikuwa amefikia na alinishauri vitu vingi sana, na baada ya kuondoka tuka launch auto trading for the very first time in East Africa, kwamba traders wanakopi our trades, kwa sababu pia nilikuwa na, I mean, background ya technology. Hivi vitu ni vitu ambavyo nilikuwa navielewa. Kwa nilivyoelezewa na logic, nilivyokuja kujua kwamba bana watu wanaweza kana copy trade zetu and stuff, tuka launch copy trading ambapo pia ilitufanya tuje kuchukua hiyo tuzo huo mwaka. Kwa hiyo hizi ni recent withdrawals kutoka kwa current broker ambaye mimi na trade naye is HFM, one of the best broker. Hapo tuna withdraw hiyo ya hiyo sijui mwezi wa ngapi, ni recent, nimechukua kama miezi ngapi, sijui sita, sijui mitatu, kama mitatu hivi hapo. Umeona 3 month withdraw hizo hapo, hizo zote ni za ndani ya miezi mitatu. Kwa kuna hiyo ya kwanza ya 2600, dola 2649, kuna 3200, dola 3200, kuna dola 1700 sijui ngapi hapo, kuna dola 3000, kuna dola 1724, dola 2278. Hii nime withdraw this December 6, that one. Ko let me proceed, okay? Stay with me kwa sababu kuna vitu nataka nikuonyesha ambavyo vitakusaidia. I have a proven record kwamba I've been doing this. Ushanielewa? Na if I've been doing this, that means kuna a certain way ya namna ya kuifanya ambapo unaweza ukaifanya na ikakusaidia na ukafanya vitu vingine vikubwa. Umeona? Kwa sababu goal sio kuwa slave, goal ni kuwa free, financial free. Kwa sasa kama unajifunza a skill set ambayo hakuna mtu ana uwezo wa kuitoa kichwani kwako na ikakusaidia kubadilisha maisha yako, then what else do you want? Okay, so kutana legend Cash Flowing, Cash Flowing nikutana naye hapo mwaka 2018 kwenye ile picha nilionyesha pale ilitokea. Mwana alinielezea, alifundisha mbinu nyingi sana ile ana kwa ana za kuongea tu, sio kwenye technical, the whole trading psychology, vitu ambavyo yeye amekuwa akioperate, changamoto zipi alikutana nazo kwenye industry, kwa sababu muda nakutana naye alipo kwenye industry miaka kama 7, mimi na mwaka mmoja, ushanielewa? Na at that time ni mimi na mwaka mmoja na miaka 7, kwa hiyo combine miaka 7 jumlisha miaka 7, kwa saizi ni kama miaka 14 15 tangu jamaa ameanza kutrade. So it was very good time ambapo niliweza kujifunza vitu vingi kutoka kwake. So kuhusu, ngoja nijamishe hapa, kuhusu Zao Pip Assassin, and this is the biggest part ambapo nilitaka kila mmoja aione. Umeona, hii hapa ni akaunti yangu ya ambayo na trade, ninaifanyia compounding, nitaka nione how much itafika ndani ya mwaka mmoja. Yani for the very first time nataka ni account ambayo change lot size na trade lot size moja tu. Nilikuwa trade hii setups zote ni setups ambazo zipo kwenye zinatolewa kwenye our Zao Pip Assassin. Umeona, na trade sana gold kwa sababu gold ina move pia faster, ina hiyo volume kubwa, umeona, na mimi tunaita ina volatility, ushanielewa? Kwa sasa jamii ya Zao Pip Assassin inafanyaje kama trader? Umeona, Zao ni gold, pip mnafahamu, umeona pricing point, assassins ni mnafahamu assassin. Kwa that's how we kill it gold kwa count of pips and stuffs. Tunachokifanya kikubwa, tulianzisha campaign ya sisi kutrade. Umeona, hizi kama ni na small account au mwenye big account, anyone mwenye account yake una deposit minimum $200. Kwa tulivyoona dola 200, dola 200 kuna watu wana faster faster wanaikosa, tuka propose, umeona, tuka propose kwa broker ambaye tunamtumia kama anaweza kuwa fund hawa watu ambao sisi tutawaleta kwao wa trade na yeye kwa sababu ana good condition ya katika trading.
Tukawaambia watakao deposit hizo dola 100, dola 50, mostly dola 100. Ukideposit dola 100 unapata access ya kuwa added kwenye community yetu ya Zao Pip Assassin, kwa sababu dola 100, ukideposit dola 100 utapewa bonus ya kudouble mtaji wako, ambapo itakuwa dola, haitakuwa dola 100, itasoma dola 200 kabisa kwenye equity. Umeona? Kwa hiyo dola 200 utapokuwa na trade kwenye Zao Pip Assassin, utakuwa na trade kama mtu alideposit dola 200, and that was our target. Si unaelewa namba pale? Kwa hiyo tunafanya uchambuzi live Jumanne na Alhamisi, lakini pia tunafanya backtesting siku za weekend. Niliongea mwanzoni kipindi nimejoin kwenye mentorship ya mentor wangu Javia, tulikuwa tunafanya sana backtest. Kwa kwenye kufanya backtest kuna tools ambazo unaweza kuzitumia kufanya backtest. Sasa ni traders wengi sana hawazifahamu hizo, ila ni vitu ambavyo sisi ndani ya community yetu tunaviprovide kwa our team. Lakini pia kuna issue ya naita trading journal. Umeona? Trading journal ambayo itakusaidia wewe ku keep your trades ili next time unapokutana na mistake kama ile iwe rahisi kujifunza. Ni kama if you don't take notes, hata kama ni idea, plans, stuffs, kuna vitu vitakuyanga. Lakini kama una take notes unajifunza kabisa, hizi ni pattern, hizi ni candlestick, hizi ni rejection, sema kuweka lot size, I mean lot size, sijui ni stop loss, all these stuffs zina faida yake. Kwa hiyo hapa hii account nitaweka video yake ambayo ni hii account ina miezi kama mitatu sasa hizi. Inaenda huyu imeingia mwezi wa tatu. Kwa hiyo tutatucheki mpaka huu mwaka unaisha itakuwa imefika wapi na itakuwa imefanya na nili maajabu gani, lakini ndani ya miezi sita, miezi 6 ikitimia nitai publish kuona public kwa watu, kwa sababu sijawahi kui post popote yet. Ndio unaiona for the very, very first time kwenye hii video. Manake inapotimiza miezi 6 nitai roll up na tutaangalia pia. Ila kuna sometimes ishapataga drawdown almost 50%. Ishapataga drawdown ya 50% ikawa recovered na saizi tunachapa wrap. Okay? So kwa nini ujiunge, I mean, kwa nini utuchague au ujiunge na sisi? Umeona? Yaani kwa nini utuchague au ujiunge na sisi? Nitakupa sababu moja kubwa. Umeona, tuna cha kwanza, we are trading, we are in this industry, we are still doing this. Yani bado tunakifanya hichi kitu. Kwa hiyo the experience ambayo tunayo ni kubwa sana, lakini pia the focus kwenye hii biashara, we are treating this as a business. Hatugambo, hatufanyi michezo, we don't act chochote, we don't sell any dreams, kwa sababu imetoka. Ukinichukulia mimi kama ni kijana kutoka chuo, nile drop out chuo mwaka 2017, nilikuwa nimesoma mwaka 2016 17, nilikuwa nimesoma semester moja. Ushanielewa? From there to Big Boys Club investment and base and all these stuffs katika mji wa watu, for me is very awesome. Understand? Sasa kuna vitu vya msingi sana vya kuvizingatia ili uweze ku stay on top, lakini pia uweze kumanage all these stuff, sababu changamoto na noises zitakuwa nyingi sana ambavyo utaanza ku deal na hii journey, kwa sababu mimi mwenyewe ilikuwa rahisi, even ndugu zangu na watu wangu wa karibu wengi walikuwa wanahusika kwenye kunikatisha tamaa. So I'm telling you, kwa sababu you have the right community ya kujoin. Tutafanya hizo backtesting, utajifunza. Kuna course tatu tumezienroll kutoka kwa different mentors. Umeona? Sensei Kari ata share issues za Falcon, ata share issues za demand and supply. Sensei Msemwa ata share issues za smart money concept, ata share issues za demand and supply, price action, all these stuffs ni vitu ambavyo sisi tayari tushavifanya, tunavifanya na bado tuna uwezo wa kuendelea kushare. Na kitu kikubwa ambacho tuna share hii awareness, kwa sababu tushafundisha tayari zaidi ya watu 30,000 duniani worldwide. Kwa sasa when it comes to the matter ya sisi kuendelea kukifanya hichi kitu, kwa sababu we believe kama sisi tumeweza kusaidia kubadilisha kwanza mtazamo wetu wa kuona tunavyoona dunia inavyo operate na kuchange maisha yetu, what about you? Unaelewa? What about you? Kwa sababu for me, ukiniuliza mimi ambaye sina hata experience ya kufanya hizi wanaita nini? Uni, wanaita, no, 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 naita sina hata experience ya kufanya UI. Oh, no, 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 nazitaje zile? Semi UE, naziita UE, yes. UE. Sina experience hata kufanya UE. I don't know ina test vipi UE. But here we are na bado tunaendelea kupush, okay? So hapa nataka tu nikwambie kwamba the right community that you need current, you need Big Boys.
kwa sababu tunaelewa tunachokifanya. We know this better than anyone. Okay? So kujiunga, nadhani utakuwa umeona pale kwamba nimeongelea hizo hela ambazo mimi nimeonyesha, withdrawals ambazo nimezionyesha, all those stuffs. Vitu ni vingi, vitu vipo ni vingi sana. Then why $5? Why $5? Nilikuwa nauza strategy 300,000 2018. This is 2024. Yaani hapa leo litakiwa tunavyoongea na kwambia labda to join sisi we are charging 4 million au 2 million au 1 million. Lakini ukija ofisini kwetu hapa Mwanga Tower floor ya 13, Big Boys Club Investment, tuna kufundisha kwa dola 250. Ukija hapa ofisini, ushanielewa, na kuwepo kwenye mentorship yetu kwa dola 250. Lakini ukiwepo kwenu au ukiwepo popote anywhere in the world, ukilipa dola 5 unapata access ya kujoin kwenye Zao Pip Assassin, lakini utakuwa unahitaji kuwa under one condition ya kuwa umedeposit at least dola 100. Ukideposit below hapo, tunakuwa hadi kwenye group letu lingine ambapo gold hatuitrade sana, yani kwamba hii Zao Pip Assassin gold ndio tunaitrade sana na gold inatoa sana hela. Umeona? Kwa kama ukicheza nao vibaya inakuumiza vibaya mno. Kwa sasa tunajua ambavyo tunacheza nayo, tunajua ambavyo tunaitrade ni dola 5 kwa wiki, na dola 5 ni price ambayo mtu yoyote anaweza kai afford. Kwa imagine this, upo kwenye community ambayo let's say hujamaster, una experience yoyote kwenye kufanya ma analysis and all these stuffs, lakini una watu ambao wana experience ya miaka 7, 8, 5 wapo kwenye hiyo community kukusaidia wewe, kukufumbua macho, kwa sababu unapofanya backtesting, unafanya live trading na sisi live analysis, hivyo ni vitu ambavyo vinaenda kuchange mtazamo wako wewe kutrade. Utaanza kuona vitu tofauti, utaanza kupata ile confidence, kwa sababu one of the thing ambayo inawaharibu traders wengi ni after a certain series ya losses wana lose complete, ile yani wanapotea kabisa kwenye kutoka mwanzo confidence ambayo kwa nao kwenye kufanya uchambuzi, kuto kutrust strategy yake na ikiwa na kuikimbia forex na kuichukia. Lakini unapopata the right team ambayo inafanya na kuambia bana, saizi ni hivi, kama ni kwenye part ya risk management, umeona msemo ataiongelea vizuri kabisa kwenye hizi lives ambazo utakuwa unaingia mara kwa mara. Lakini kwenye kozi pia part ya trading psychology kaielezea vizuri, na ni part ya msingi sana ambayo watu hawazingatii. Kwa hiyo baada ya kusema haya machache, umeona hatua gani ambayo wewe inabidi uifanye. Hatua kuchukua wewe leo ni kuwasiliana na admin wetu kwa kupitia hiyo namba, au utaclick hiyo button chini ya hii video. Kuna button, utaclick hiyo button itakupeleka kwenda kulipia dola 5 kwa wiki. Lakini ukitaka physical training tuna 50% discount huu msimu wa sikukuu. Utakuja hapa ofisini, hii ni kwa watu 20 tu, tutafundisha kwa dola 125. Watu 20 tu. Sisi sio watu wa kufundisha watu kila siku. That's why tulirelease a free course. Ile free course tumeitoa baada ya kuona watu wengi wamekuja kutuambia bana manufaa waliyopata ile course. Umeona? Kwa hiyo sasa hizi tunachokifanya kwenye mwaka tunapomaliza, tunataka kuwafundisha watu wengine 20. Tushafundisha watu wengi sana. Tumefundisha watu wengi sana. Ushanielewa? Kwa hiyo sisi as long as we are trading, we need the right community. You need to join Big Boys. You need to be one of the assassins. You need to kill gold. You need to make money. You need to help your family. You need to be one of the elites from Big Boys. Peace. Click that button. I remind you, click your button, lipia dola 5. Let's meet in the community.